Uhuru Kenyatta amewaamrisha mawaziri wa kilimo na fedha kuyatathmini madeni ya wakulima wanaodai kampuni za sukari ili wakulima walipwe shilingi bilioni 2.5. Aidha, rais amebuni jopokazi litakalotafuta suluhu ya matatizo yanayokumba sekta ya sukari, huku baadhi ya wakulima wakitaka mengi zaidi yatekelezwe kabla ya kurejea kupanda kwa miwa ambao walingoja shambani. Leila Mohamed anaarifu zaidi.
Jaribio la kuokoa sekta ya sukari katika eneo la magharibi mwa Kenya limekosa kuzaa matunda yaliyotarajiwa, huku serikali ikitoa mabilioni ya pesa kufufua viwanda vilivyoathirika. Hata hivyo, wakulima ambao ndio tegemeo kuu la kampuni hizo wameendelea kulalamika kutolipwa fedha zao.
Kisha ikawa ni tatizo la kwanza, malipo yake ikawa ni ngumu. Tatizo la pili ikawa kupata mbolea hakuna, na miwa ukipanda bila mbolea, ukose kuweka mbolea, basi hautavuna miwa wenyewe.
Wananchi hawa walikuwa wanategemea kilimo cha miwa na wengi wao walipeana miwa kwa hizi kampuni, lakini wajalipwa.
Rais ameghadhabishwa na hali ya viwanda vya sukari kutoweza kufufuliwa japo serikali inawekeza fedha.
I direct that the Ministry of Agriculture and the National Treasury to immediately put in place a framework to pay sugarcane farmers, but after auditing the 2.6 billion Kenya shillings, which is the outstanding amount owed to them.
Na hii mambo ya miwa tunataka tukae chini, manake sio hapa magharibi peke yake, hata Nyanza, hata Pwani, kila mahali kuna shida.
Aliwaonya wanaoshiriki ufisadi kwa kujinufaisha huku wakulima wakitaabika,
Hiyo kiwanda huwezi ingia huko uone mashini moja mpya. Hii pesa jamani, inaenda wapi? Sinaingia mifuko ya watu wengine huko. Na ndipo tumesema hakuna pahali ya kujificha. Hii pesa ni ya mkulima, iende kwa mkulima.
huku tangazo la hivi punde likitarajiwa kuwapa moyo wakulima wengi kama Ramadhan Ekaya ambao walishang'oa miwa shambani. Wanasema kwamba kuna haja ya mengi kufanywa kabla ya wao kuamua tena kupanda miwa.
Haya mashamba ambayo yanauzwa saa hizi hawawezi tena kurudisha miwa ndani, kwa sababu unapata wale ambao wananunua wanakuwa wana subdivide into small pieces, na shamba la miwa linahitaji at least a half an acre kwenda mbele.
Kulingana na wakulima wa miwa katika eneo hili la magharibi mwa Kenya, wanasema kinachosalia sasa ni kwa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuingilia kati yeye mwenyewe katika sekta hiyo na kuhakikisha kwamba ameifufua sekta ya sukari mara ya mwisho. Leila Mohamed, NTV, Kakamega.